Mradi wa maji katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma ambao umekuwa kero ya muda mrefu kwa wananchi umekamilika na kuanza kutoa huduma hiyo ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa miaka 15. Mradi huo ambao umejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 42 sasa unaweza kuzalisha maji lita milioni 42 kwa siku na kuwezesha wananchi kupata maji kwa 100%. Mwaka 2008 mradi wa maji Kigoma Ujiji ulianza kutekelezwa ambapo katika muda wote wakandarasi wanne kwa nyakati tofauti wamejenga na kushindwa kumaliza. Kwa sasa mahitaji ya maji kwa wananchi wa Kigoma Ujiji ni lita milioni 23 kwa siku ambayo ni nusu ya uwezo wa mradi huo. Mkurugenzi mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Kigoma, Mhandisi Pausi Kilangi, amesema sasa imebaki kuongeza mtandao wa huduma hiyo.
Jumla ya shilingi bilioni 1.9 kwa ajili ya kuongeza usambazaji katika kata mbalimbali ambazo zilikuwa hazipati. Na kazi ya uchimbaji wa mitaro na usambazaji inaendelea kwa kasi. Mheshimiwa diwani wa kata ya Businda anaweza kushuhudia haya. Kata ya Machinjioni tayari tumeshaifikia na tunaendelea kwa kasi sana.
Nyuso za wakazi wa Kigoma Ujiji zimekuwa za furaha baada ya miaka mingi, na wakiambia Ayo TV sasa wataondokana na karaha zilizotokana na kutafuta maji.
Imekuwa inashangaza wakazi wa Kigoma, tumebahatika kupata ziwa Tanganyika, ziwa ambalo ni ziwa refu kuliko maziwa yote katika bara letu la Afrika, lakini tulikuwa tuna shida ya maji kwa muda mrefu.
Hatuwezi tena kusuka nywele nzuri kwa sababu ya kubeba ndoo za maji. Na maji tulikuwa tunatoa mbali sana, mpaka ilikuwa zinaleta ugomvi katika ndoa zetu, lakini tunamshukuru amesaidia kunusuru ndoa zetu.
Tena ikiwezekana kupunguza watu kuchota maji kwenye vizimba ili watu wawe connected na maji katika nyumba zao. Kigoma ni manispaa, hatutakii twende kwenye foleni za vizimba vya maji.
Mapema asubuhi ya leo, Waziri wa Maji Juma Aweso ametembelea mradi huo baadaye kuzungumza na wadau wa maji Kigoma Ujiji na kusisitiza kuwa watumishi wa KUWASA kutokuwa kikwazo katika upatikanaji wa huduma hiyo ya maji.
Tunajua kabisa solution ya kumaliza tatizo la maji kwa mkoa wa Kigoma, solution ya kumaliza tatizo la maji kwa mkoa wa Katavi, solution ya kumaliza tatizo la maji kwa mkoa wa Rukwa ni kutumia ziwa Tanganyika. Safari tumeianza, safari moja huanzisha nyingine. Leo tumeyaleta maji hapa, maji yamefika hadi Mwandiga. Hii ndiyo safari. Tumuunge mkono rais wetu, dhamira yake njema ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani, hili hii mradi ufike katika maeneo mengine nao waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kauli njema, unapokuwa mtumishi, maana yake unapotoa huduma ya maji. Hii ni huduma muhimu sana ndugu zangu. Maji hayana mbadala. Maji si kama wali. Unaweza ukakosa wali ukala ugali. Mtu anakosa ugali anaweza akala ndizi, lakini mtu ambaye anakosa maji madhira yake ni makubwa, manake anahatarisha hata afya yake. Ni wasihi sana, pamoja na kutoa maji, lakini maji ni baraka. Mtapata baraka kubwa mkitenda maji kwa uadilifu mkubwa sana. Kwa hiyo isitokee mwananchi wa Kigoma anataka kuunganishiwa maji, anakuja pale amelipia aunganishiwe maji, unampiga danadana. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, vipo vya kusamehe haya mambo, hatutamsamehe mtu. Mwananchi wa Kigoma anakuja amepata adha miaka yote, leo maji yapo toshelevu, anataka maji, anafika pale unamuuliza unataka nini? Muulize tu kwa kauli njema, tukusaidie nini mama yangu? Lazima tuwe na customer care, lakini hatutofurahi kuona mwananchi wa Kigoma ambaye ameteseka kwa muda mrefu hana maji. Mheshimiwa mbunge amepigana, leo watu wamepata maji, unakwenda kumbambikizia bili ya maji, anatakiwa alipe 10,000, wewe unamwambia alipe 120,000 kana laki 1. Haiwezekani na haitokaa kuwezekana. Haiwezekani. Haiwezekani na haitokaa iwezekane. Mwananchi ametumia maji 20,000, anatakiwa alipe shilingi 20,000. Kwa hiyo mjipange, sio msoma mita umegombana na mkeo, umegombana na mwamsapu wako, unaanza kwenda kumbambikizia mwananchi kisa umechukia. Haiwezekani. Usome mita kwa uadilifu mkubwa kuhakikisha kwamba mnatenda haki, wananchi hao wapate haki yao ambao wamekosa kwa muda mrefu sana.
Kigoma Ujiji inapata huduma ya maji kwa 90% katika kata 19 ambapo kufikia mwakani itaweza kuwa 95%.